Na mtazamaji wa Umoja TV, hili ni eneo la Sinza E hapa jijini Dar es Salaam, na kama ambavyo unaona hali ndivyo ilivyo baada ya mvua kubwa kunyesha mapema asubuhi hii ya leo. Kama ambavyo umeona pia eneo hili si rahisi sana kwa watu kupita, lakini pia ukizingatia kwamba hili ni eneo la makazi ya watu, na kama ambavyo unaona wanahangaika hapa na pale ili kuhakikisha wanatoa mvua, wanatoa maji kwenye maeneo yao. Lakini pia kuna tabu kidogo kwa baadhi ya wakazi wa maeneo haya kuweza kupita. Naangalia kama ndaweza kupata hata mtu mmoja hivi kwa ajili ya kuzungumza naye ili kuweza kuzungumzia hii adha ambayo imekuwa ipo maeneo. Brother, heshima yako kwanza.
Safi safi.
Salama, wewe ni mkazi wa maeneo haya?
Mimi ni nafanya kazi maeneo haya.
Unafanya kazi maeneo haya. Hii hali kwa asubuhi hii ya leo mnaizungumziaje? Ni hali ambayo mmeizoea au ni hali tu ambayo imetokea?
Hii ni kawaida. Mvua inapokuwa kubwa maji yanajaa kama hivi. Kama nyumba kama ile pale, mara siku zote mvua ikinyesha maji yanaingia. Kama pale ukuta umevunjika, fence, maji yanajaa ndani. Kwa wakazi wa eneo hili wote kero zao wanajua. Kama huo mfereji hapo unazibwa takataka wanatupa. Ndio changamoto.
Na hizo takataka manake zinatoka katika maeneo haya ama ni takataka ambazo zinatoka sehemu nyingi?
Humu na leo wanabeba takataka wanatupa kwenye mifereji.
Yeah, okay. Kwa chanzo kikubwa cha maji haya ni kutokana na wakazi wa maeneo haya kutupa takataka kwenye mifereji.
Kwenye mifereji na Sinza eneo hili mifereji hamna. Hamna mifereji humu inayopitisha maji. Mifereji hakuna. Labda mtu ajenge nyumba atengeneze mfereji kwenye eneo lake maji yasikae uani kwenye fence. Lakini hakuna mifereji humu. Ukianza mtaa ule kule mpaka mwisho hakuna mfereji.
Hakuna mifereji. Kwa unaweza kusema kwamba chanzo kingine kikubwa cha hali hii ni kutokana na maeneo haya ya Sinza kutokuwepo na mifereji ya kutosha kwa ajili ya kuweza kumudu maji.
Ndio. Mifereji ya kutosha. Na kama hapo unaona mitaa hii yote, hizi nyumba ziko kwenye bonde hapa. Hapa ni mkondo wa maji, ndio maana maji yanajaa kila siku. Mvua ikinyesha tu kubwa maji yanajaa.
Okay, sawa. Shukrani sana.
Sawa sawa.
Sawa. Moja kati ya sababu ambayo nimeing'amua maeneo haya ni kwamba eneo hili ni adhimu sana kuona kuna mifereji ambayo inaweza kupitisha maji kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Lakini nasema kwamba eneo hili ni bonde. Lakini sababu nyingine inatajwa kwamba baadhi ya wakazi wa maeneo haya wanatupa takataka kwenye mifereji na hivyo kusababisha mifereji mingi kuziba na kuacha kabisa kupitisha maji. Bado naangalia kama nitapata nafasi ya kuweza kuzungumza na wakazi wengine wa maeneo haya, kwa sababu nimeona pia kuna watoto, kuna wadada. Ngoja ndugu yangu hapa aje tuweze kuzungumza kidogo. Ndugu yangu, habari yako? Wewe inaonekana ni mkazi wa maeneo haya.
Hey.
Hali hii ni hali ambayo mmeizoea iko miaka yote ama ni hali ambayo imeanza kutokea mwaka huu?
Hii hali hii ilikuwepo inafanyika miaka ya nyuma, lakini kitu kimoja hii ilikuwa inafanyika, lakini ilikuwa sio kama hii. Hii mvua ilionyesha ni kubwa sana, alafu isitoshe kuna sehemu fulani ambazo watu wameziba, ushanielewa? Wameziba, kwa hiyo maji yameshindwa kupita, alafu inaonekana kabisa kuna mkondo wa maji ambao umetoka mbali, unaona kama kule Mambezi wapi yote maji yametukuja yanakuja yamesonga huku kote, unaona.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.